Yesu asifiwe jamani. Habari za siku sita. Karibuni kwenye sabato ya leo. Mnajisikiaje jamani kuwepo hapa?
Salama.
Amina. Wageni karibuni. Wengine wageni wenyeji. Wengine wageni kabisa. Najua kaka baadaye atawatambulisha wageni wenyeji na wageni kabisa. Mnasemaje jamani? Ni baraka kuwa na wageni eh? Kweli kabisa. Hata nyumba zisipotembelewa na wageni. Fungu gani tunalipata hapa? Tuambie.
Bali
Ah, kwa sauti bwana.
usisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Amina. Na kwa kaka hapa ndio kaka Malaika. Kaka Malaika funga mkono. Huyu ni kaka Malaika. Jina lake ni Malaika, sawa jamani?
Amen.
Lakini Biblia inasema tusiache kuwakaribisha wageni, maana kwa kufanya hivyo wengine wamekaribisha nani?
Malaika.
Malaika.
Akimaanisha malaika wapi?
Malaika.
Wa mbinguni, si ndio? Wajumbe. Nani jamani katika maandiko alikaribisha malaika?
Ibrahim.
Ibrahimu.
Na mwingine
Ruth.
Lutu, si ndio? Na mwingine aya. Na mwingine Maberoya. Manoa, si ndio? Na mwingine wengi wengi, si ndio jamani? Na kila mara malaika walipokuwa wanakuja kwa wapendo hao kulikuwa na mibaraka, si ndio wapendo? Walipofika kwa Ibrahimu mibaraka gani ilifika pale? Ahadi ya nini? Ya mtoto. Kwa Rutu baraka gani ilikuja? Ukombozi, akashikwa mkono, si ndio? Aliwaambia karibuni karibuni. Ile tabia alipata kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ambaye anamhitaji Ibrahimu alikuwa anamhitaji ni nani yake?
Dina.
Si mjomba binamu hapo sasa kwenye undugu sasa. Haya. Basi na sisi pia tumepata wageni siku ya leo. Karibuni wageni, na sisi tunawakaribisheni. Haleluya. Amina. Basi tutaendelea na mtiririko wa kujifunza masomo yetu, ila leo tutakuwa na somo tofauti kidogo, lakini yote yana lengo moja la kutujenga. Haleluya wapendwa. Basi kabla yote tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza kwa wema wako maishani mwetu. Tunakushukuru kwa mwendo wa siku sita na kutukaribisha tena katika sabato hii. Jina lako litukuzwe. Wapo waliofika hapa wenye uchovu wa kimwili, kiakili, hata kiroho pia. Mungu wetu, tunakusihi ukatuponye, kwa sababu wewe ndiye tabibu mkuu. Ukatupatie tena burudiko la ndani ya mioyo yetu na ukatulishe chakula kile kitokacho mbinguni, na sote tutoke hapa tukiwa tumetosheka na tukiwa na hamu ya kuendelea kuhitaji neno lako. Uwepo wako tunauhitaji Bwana hapa, nami ukanitumia kama chombo kuwasilisha lile neno ambalo Bwana unatamani kila mmoja aweze kubarikiwa nalo. Na hata wapendwa wetu walioko majumbani na wanaojiandaa kuja, tunawaombea neema yako iwe nao pia. Asante Bwana, tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Haya. Leo watoto wamekuwa wachache. Ndugu Chazi Simoni leo
Yana mawingu haya.
na mawingu yetu. Kuna wakati mawingu yanaweza kafanya watu wasifike hapa. Ndio maana itabidi tujenge hapa, si ndio jamani? Itabidi tujenge kabisa mtu asipate kisingizio chochote. Labda tu aseme sina mwamvuli. Tukutane hapa tuabudu kila nini jamani?
Kila sababu
Kila Sabato tukutane hapa. Sabato hata Sabato. Si hata mbinguni tunaambiwa hivyo, nchi mpya. Itakuwa nini jamani? Sabato hata na nini tena?
wataabudu mbele za
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele na mwezi mpya hata mwezi mpya, si ndio? Na sisi lazima tukutane Sabato hata nini? Hata Sabato. Haya wapendwa, darasa letu tunaanza kuliamsha tena. Sabato iliyopita, sio iliyopita tukutana hapa. Sasa iliyopita ile nyingine. Tulijifunza nini jamani? Kwanza tuone Biblia kwanza, wote kila mtu na Biblia yake. Kaka ameshashika tayari karatasi kuandika, lakini Biblia iko wapi? Haya, kaka. Haya, kila mtu na Biblia yake. Vizuri.
muda na maandalizi, muda na maandalizi na maandalizi
Tulijifunza naam. Muda? Aha, muda na maandalizi, ndio? Tusema tunajifunza kuhusiana na wakati pamoja na nini? Maandalizi. Huu wakati tulisema ni wakati gani tunaoangalia wapendwa? Ni wakati gani?
wakati ujao.
Sawa, ujao, lakini ni wakati gani? Sawa, lakini ni nini?
Ya Jumapili.
Mimi nijifunza hapo Jumapili hapa.
Wa ukombozi.
Wakombozi.
Ukombozi, si ndio? Haya, kuna mafungu mengi tuliyasoma, si ndio jamani? Tena fungu ambalo nilisisitiza tulichukue hapo Tulisema kwamba usiku umefanyeje? No, tulisema Warumi 10 na ngapi? 11, 13. Tunasemaje? Naam, tukijua nini? Wakati kwamba saa ya nini? Ya kuamka katika usingizi imefanyeje? Hiyo tulisema kuamka huko sio kimwili kule tunakoamka kila siku. Hata leo tumeamka. Lakini ndio mbingu zikitazama zinatuona tumefanyeje? Tumesinzia. Lakini Mungu anataka tuamke uamko gani jamani? Wa kiroho. Kwa hiyo ndio wakati ambao tulikuwa tunauangalia. Na katika wakati tuliongea mengi, lakini nataka nisisitize sehemu moja ya msingi sana kabla tujaangalia kipengele cha siku ya leo. Tuliangalia kwamba dunia hii wapendwa, tangia dhambi ingie duniani mpaka mwisho wa wakati, mpaka Yesu aje mara ngapi? Ya pili. Kutakuwa na jumla ya miaka mingapi? Kuna ambao hawakuwepo hapa Sabato iliyopita, si ndio? Mama Sala ukuwepo?
Akwepo.
Ah, sawa, karibu. Tulijifunza tukaona kwamba tangia dhambi ingie duniani mpaka Yesu aje mara ngapi? Itakuwa miaka mingapi? Hiyo haiwezi kuvuka. Sawa jamani? Kila mtu ajue kichwani mwake kwamba hiyo haiwezi kufanyeje? Haiwezi kuvuka. Ila Yesu anaweza akaja mapema kabla hiyo kuisha. Sawa jamani? Tutaona kwa sababu gani iwe hivyo. Mwaka 1888. Mwaka gani jamani?
1888.
Hiyo katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato kila mmoja anapaswa kujua. Mwaka gani? 1880 na ngapi? Yesu angeweza kurudi kwenye hii dunia. Tunasikia jamani? Alikuwa tayari kuja alipotoa ujumbe unaitwa ujumbe wa haki kwa imani. Wangapi wameshasikia ujumbe unaitwa haki kwa imani? Tumeshasikia wengi. Ujumbe kwa haki kwa imani, wa haki kwa imani kama ungepokelewa na kanisa, tunasikia jamani, Yesu angefanyeje? Angerudi, lakini ujumbe ulikataliwa na Bwana akaona ngoja basi isogee mbele. Lakini tunaambiwa kwamba miaka 6,000 haiwezi kufanyeje? Haiwezi kuvuka. Ile inaweza kawa chini hapo. Unajua kwa sababu gani? Ni hivi. Niulize swali. Unaweza kaandaa Sabato siku ya Ijumaa hadi saa 3 ya usiku.
Hapana.
Yaani ukaandaa ukasema Bwana pia anaweza akasogeza mbele, ukaandaa mpaka saa 3 ya usiku, inawezekana. Ila unaweza kumaliza kazi saa 9 jioni, si ndio? Alafu ukatulia na Biblia ukaanza kupumzika, inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana. Ni dhambi. Lakini kwenda mbele zaidi ni dhambi. Lakini kupumzika kabla hapo sio dhambi. Tena ni vizuri upate muda mzuri na Bwana. Tunasikia jamani? Na hivyo hivyo unajua kila Sabato inapopita, kila Sabato Mungu anataka tupate kitu fulani kizuri. Tunasikia jamani? Kila mara unapoona unahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, weka kwenye akili. Kwa nini Mungu ameweka 1, 2, 3, 4, 5 ngapi? 6. Kuna nini? Anakuambia kuna 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 1000 ngapi? 6000. Tunaona wote jamani. Kinachoweza kupelekwa mbele ni kupelekwa mbele ule ukomo ambapo tunaambiwa ukomo wa kanisa la, au niseme ukomo wa rehema kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni nini hicho jamani? Ni nini jamani hicho? Amri ya Jumapili. Hiyo Mungu anaweza karuhusu ifanyeje? Isogee mbele kidogo, akiona watu wake wanamlilia na wanatamani kuokolewa. Tunasikia jamani wote, ila sio kwa uzembe. Ila utafika wakati ambapo Mungu anasema kutakuwa na nini?
Na kufungwa kwa
Yaani kunafika wakati ambapo hakuna kuongezeka tena, lazima ukomo ufanyeje? Ukifikiwa tu basi kipenga kitalima pip kama uwanjani. Wangapi washafahamu mpira, mambo ya mpira wangapi? Usije ukasema sasa mtumishi mbona anatuambia mambo ya mpira? Mpira una dakika ngapi? Mpira miguu una dakika ngapi?
si
Alafu kuna kuwaga na dakika tena za nini zile?
za
Zinakuwaga ngapi? Kaka kweli 30? Huyu hajui mpira eti. Ni ngapi zinakuwaga? Sijui nne eti. Ni chache kulingana na refa vile anavyoona, si ndio? Hivi ni refa anaamua au ni makocha? Hata sijui nani anaamuaga. Refa anaona basi ngoja nitoe dakika za nini? Za nyongeza. Kwa hiyo atatoa dakika za hivi, ataendelea kutoa nyongeza tu kila siku, inawezekana? Hamna. Giza naona linaingia. Itafika wakati atasemaje? Pie pie pie. Watu wapi? Waondoke. Si ndio? Mshindi anajulikana mshindi ni nani. Kwa hiyo Mungu anaweza karuhusu kuwe na ongezeko kidogo la muda kabla ya kuikuta sheria nini? Ya Jumapili. Lakini ikishatangazwa sheria ya Jumapili, hapo hakuna tena nini wapendwa? Hakuna tena rehema. Na tukasema mbinguni tutakaa miaka mingapi na Mwokozi? Miaka mingapi? Hivi ni mchezo hiyo? Kuna mwanadamu ambaye duniani amekwisha kuishi miaka 1000? Hayupo. Nani duniani aliishi miaka mingi kuliko wanadamu wote?
Metusela 969.
Aliishi miaka mingapi? Mbona Msemaji hajajibu? Miaka mingapi aliishi?
900.
969. Huyo ni mwanadamu aliyeishi miaka mingi. Lakini Mungu anataka mbinguni tukaishi miaka mingapi? 1000. Unajua kuna wakati tumekuwa duniani hapa miaka michache, lakini tumekuwa wenyeji sana. Miaka mingapi tumeishi? Hebu ngoja nione hapa mtu mwenye umri mkubwa anaweza kawa nani? Mama eti. Ndio mwenye umri mkubwa, lakini hajafika miaka 100. Naamini hajafika miaka 100. Hajafika. Ama miaka 100 tayari? Bado. Kwa hiyo hana miaka 100, lakini duniani amekuwa mwenyeji.
Tunasikia? Mimi miaka 40 sina, lakini duniani imekuwa nini? Mwenyeji, kiasi kwamba unajiuliza mbona duniani hapa? Yaani unakuta dunia imekuvuta hadi kiasi kwamba unaona ni vigumu kuiachia, lakini hujafikia miaka 100. Tunaona eh? Vipi mbingu zikiruhusu tukakae mbinguni miaka mingapi? 1000. Tutatamani tena dunia? Utatamani tena dhambi? Hakuna atakayetamani dhambi. Mungu atusaidie sayansi iweze kueleweka. Amina jamani. Haya, leo jamani nataka tutafakari somo moja zuri sana. Somo moja linaitwa wangapi wanapenda somo zuri?
Nzuri.
Lakini somo zuri tunajua Mungu anachokifanya kama somo ni zuri. Likiwa somo zuri maana linafanyaje zaidi?
Inakata
Linakata za.
Zaidi.
Maana Mungu anasema neno lake ni nini?
Ni upanga
panga
Sasa upanga gani mzuri ungependa kutumia kukatia nyanya nyumbani? Mkali au wenye mabutu? Mkali, si ndio? Au ukienda kukata mti. Hivi unataka upanga unaokata usiokata?
unaokata.
Kwa hiyo ndio huu ndio mzuri. Si ndio? Kwa hiyo neno zuri neno gani sasa?
inalokata.
Kwa hiyo tunakubaliana wote kwamba tunataka neno linalofanyeje? Basi Mungu atusaidie. Amina. Haya, somo la leo linasema ngojea bei ipande. Linasemaje somo?
Ngojea bei ipande.
Ngojea bei
Si ni kichwa kizuri? Ngojea bei. Hivi lugha hiyo tu ni lugha gani hiyo?
kibiashara,
Aha, lugha ya nini jamani? Ya biashara. Sasa hapa natamani tutafakari vitu vichache kuhusiana na lugha ya kibiashara. Tunasikia eh? Biblia hii imeandikwa katika lugha ya kibiashara sehemu nyingi. Karibia unaona karibia sehemu zote za Biblia zimeandikwa katika nini jamani? Lugha ya kibiashara. Kuna biashara, kuna nini tena kingine? Ndani ya Biblia kuna nini?
kilimo,
Kilimo, tena nini?
ufugaji,
Ufugaji na kingine elimu na kingine
Elimu.
Kazi za mikono.
kazi ya mikono na siasa, Mitume wa Yesu, nini?
siasa pia, uchumi.
Uchumi, mitume wa Yesu nini? Petro, uvuvi. Haya. Sasa hata uvuvi pia ni biashara, si ndio? Kwa hiyo biashara ni karibia inachukua kila kitu. Hata elimu unakuta elimu kwa ajili ya nini? Ya biashara. Ukisikia sijui kilimo, kilimo kwa ajili ya nini? Ya biashara. Si tunakubaliana wote? Haya, wangapi wanakumbuka hata baadhi ya mafungu kadhaa katika maandiko matakatifu yanayozungumzia biashara? Mtu hata kama hujui fungu linatoka labda Waebrania ngapi ngapi, sema tu Yesu alisema hivi na hivi na hivi, biashara hiyo, si ndio? Mimi nimeandika baadhi ya mafungu hapa ya biashara. Hebu na nyinyi tajeni tuone kama, au ngoja nitaje moja.
Ufunuo 3:15 mpaka 18 kuhusiana na njooni mnunue kwangu dhahabu.
Au inasemaje? Ah, sawa, nunue dhahabu mpate kwa matajiri, si ndio? Ni nini hiyo jamani? Ni biashara. Unanunua dhahabu unapata kwa nani? Tajiri. Haya, mwingine?
Mithali 30, yule mwanamke ambaye alikuwa
Haya, na hiyo nayo nimeandika hapa, hiyo mithali iko sawa. Mithali ngapi umesema? 30 ngapi? Ni 30 na 33. Si 33?
Mstari ya mwisho kabisa. Sura ya mwisho.
Ni 33, si ndio? Nakumbuka mithali 33. Haya. Mafungu hayo nataka kila mtu akipata nafasi kwa wakati wake atayasoma. Sawa Pendo? Yes?
31
31.
ndio sura ya mwisho.
31. Okay. Mstari kuanzia wa 14. 10, kuanzia mstari wa 10 mpaka 24. Of course kuanzia mstari wa 10 mpaka napoishia. Sawa jamani? 31. Haya. Mahali gani tena pengine pana lugha ya kibiashara?
Nunua kweli wala usi.
Nunua kweli wala usiuze. Kaka Fadhili.
Mathayo 25.
Hiyo nani biashara, sawa eh? Kumbe biashara hiyo ili ufanikiwe, nunua usifanyeje? Usiuze. Hapa mimi nasema ngojea bei ifanyeje? Ipande, ndio somo la leo. Kaka
Mathayo sura ya 25.
25.
Enendeni kwa wauzao.
Wauzao, sawa? Ni biashara ile nayo ipo hapa. Sawa. Haya mafungu mnayotaja yote tutaangalia hapo mbeleni. Nataka mkiyataja ili baadaye nikiwaambia mnakumbuka fungu fulani, ndio wekeni hapo. Haya, twende fungu gani lingine tena?
Isaya 55.
Isaya 55. Nunueni bure, si ndio? Haya, vizuri. Fungu gani lingine tena? Yako mengi jamani.
Luka 2:49.
Inasemaje?
Sio kwa Kiswahili. Sasa
Imepaswa kuwa kwenye hiyo biashara za baba yangu. Ni Mwokozi. Kwa Kiswahili imesema imepaswa kuwa kwenye kazi. Lakini kwa Kiingereza imesema business. Maana yake ni biashara. Yesu alipokutwa hekaluni, wazazi wake akamwambia, mbona tumekutafuta sana? Kwa nini umetutenda hivi? Akasemaje? Imenipasa kuwa kwenye biashara za nani? Za baba yangu. Kwa hiyo kumbe Mwokozi alikuwa akifanya biashara na nani? Na baba yake. Ni la kufanya biashara na baba. Haya, vyema kaka.
yule kijana tajiri aliyemfuata Yesu akamwambia kauze mali zako
Zote afikisha. Hiyo ni nini tena jamani? Ni biashara.
Akina Anania na Safira waliuza.
Biashara sio nzuri hiyo.
Hiyo sio nzuri.
Ati biashara sio nzuri.
Iliwaletea mauti.
Walifanya biashara.
Inaletea shida, si ndio? Lakini walifanya biashara, walipata hela wale.
Si ni kweli? Walipata hela wakafanyaje? Hivi kibindoni ni nini? Mtu akisema ameweka kibindoni, kibindoni ni wapi? Mfukoni.
Sio pindo.
Ni pindo eh?
Labda hiyo
Bindoni ni kama
Kibindo au pindoni?
wanaopika wale
Ah, maana akaweka pesa kibindoni. Kwa akaficha, si ndio? Sasa akakosa vyote, pesa akaikosa na maisha akakosa. Na hata kuwepo mbinguni hata kutwa, si ndio? Ni huzuni eh? Ni biashara.
Yuda alifanya biashara.
Nani?
Yuda na
Yuda, hey, tena afanya biashara ya hatari kweli. Aliuza nini? Alimuuza Yesu. He! Aisee jamani, Mungu atusaidie tusiwe kama kina Yuda. Hiyo biashara ya hatari sababu yaani kwamba Yuda alikuwa mfanya biashara, si ndio? Anafahamu masoko. Yeye alikuwa anafahamu soko la Yesu ni wapi. Si ndio? Yesu ni nani jamani? Ndiye nani? Anasema Yesu ndiye nani? Ni Yesu ndiye njia, eh? Kweli na uzima. Kwa Yesu ni kweli, si ndio? Yuda akauza nini? Akauza kweli. Ukiuza kweli hamna uzima, si ndio jamani? Huwezi kuokolewa ukiuza kweli. Yuda aliuza kweli yenyewe. Na Mungu atusaidie sisi tusije tukauza. Usikute hapa tunafanya na sisi biashara, tunauza kila siku kweli. Kila siku tunauza. Tutaona hapa mbele. Biashara gani nyingine jamani tunayokumbuka? Sasa mimi nataka hata mtaji kile ambacho nataka tukitafakari leo mjakitaja bado.
Yusufu alivyo
Yusufu aliuzwa biashara, ehe. Haya, kwenye kitabu cha Mathayo biashara gani tunaiona pale? Ufalme wa mbinguni umefanana na
Mtu aliyeuza, aliyeona hazina,
shamba, aliuza shamba
ehe.
akauza mali akaenda kununua shamba lenye hazina.
Shamba aliuza. Kwanza alianza kuona nini? Shamba, akaona shamba kuna hazina. Alafu akaenda akauza vyote alivyonavyo akanunua nini? Ah, kisa kinachofuata ndio tunachotafakari siku ya leo. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara. Tufikie yote Mathayo sura 13 mstari wa 45 na 46. Sawa jamani? Haya. Asubuhi ya leo ndio tafakari yetu itakuwa hapo. Sawa jamani? Haya, karibuni hapo kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 45 na 46. Tunaenda mpaka saa ngapi jamani?
4 na dakika 50.
saa 4 dakika 50.
Dakika 50. Leo tutafika mpaka saa 5. Mtumishi wa Mungu amesema tufike mpaka saa 5. Si ndio mjoli? Au mnasemaje jamani? Haya. Mathayo 13 mstari wa 45. Tumefika wote? Haya. Okay. Nani anaweza katusomea jamani hiyo? Hii mic mtu akichukua inasoma vizuri. Haya. Mjoli au uko mbali? Ndugu Chazi anasomega mafungu vizuri ndio sio nanyi mnasoma vizuri. Ila yule mjoli anakaga hapa. Alafu anasomaga mafungu vizuri kabisa. Nani akae jirani? Haya. Kaka umepata?
Yule tayari hapo.
Nashapata. 13. Au mtu aliyefika anaweza akampatia hapo, yeye amefungua na ya aina 10 13 45. Mnaweza mkabadilishana mkafanya hapo vizuri. Vuta tu kidogo waya, unaweza kasogea mpaka hapo ulipo usipate shida. Jamani, somo linasemaje wapendwa? Ngojea nini?
Yeah, bei pande.
Ngojea bei ipande. Ndio somo tunatafakari. Mama Bwazi amekaa kwa mzigo bei gani hiyo ipande? Ya ufuta au mbaazi? Haya. Msilete mawazo mengine, sawa jamani? Usije ukasema ndugu atakuwa ameona mahali kuna soko. Ah, hamna, sawa? Mimi sijui soko yote. Biashara tunaweza tazama ni zile ambazo Kristo alizifanya. Sawa jamani? Haya. Mathayo ngapi? 13 na 46, karibu.
13 mstari wa 45. Ndiyo neno la Bwana linasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua.
Amen. Tumesikia jamani?
Amen.
Ufalme wapi jamani? Wa mbinguni. Yesu, nilisema Sabato iliyopita kwamba Yesu amefananisha ufalme wa mbinguni na mambo mbali mbali. Mambo mengi sana amefananisha nayo na ufalme wa mbinguni. Amefananisha na hiki na hiki na hiki. Sasa hapa leo Yesu amesema ufalme wa mbinguni umefanana na nani jamani? Na mfanya biashara. Tunasikia jamani? Huyu mfanya biashara huyu ambaye Yesu anamzungumzia hapa, mwenye kutafuta lulu nini? Nzuri. Hatafuti lulu tu. Hivi tunafahamu lulu jamani? Bwana, niko mimi sasa lulu ni nini? Nilikuwa natazama lulu. Nilikuwa naangalia angalia kuhusu lulu bwana. Ni madini, si ndio? Lulu ni madini yenye thamani kubwa. Nimeangalia leo anasema kwamba madini haya lulu, kuna samaki anaitwa sio oyster. Kuna jina fulani hapo ambaye yeye huwa ana hayo madini. Sawa jamani? Na yule samaki anapatikana chini kabisa baharini. Tunasikizana wote? Anapatikana wapi jamani? Chini kabisa. Yule samaki kadiri anavyoendelea kuishi, anaishi, anaishi, anapokufa basi zile lulu huwa zinabaki.
Zinabaki zikiwa safi kabisa. Kwa hawa wanaotafuta hizi lulu huwa wanaenda chini kabisa ndio wanakozipata. Na kuna njia zingine za upataji, lakini kuna hiyo njia ambayo nimeangalia. Sasa wanasema pia kuna hizi lulu ambazo ni feki, tunasikia, na lulu ambazo ni nini? Original. Safi, original. Kumbe neno original ni la Kiingereza lakini linafahamika. Kuna feki na nini jamani? Na kwa hiyo bandia pamoja na nini? Na yenyewe halisi, si ndio? Sasa wanasema hizi feki zipo kwa ajili ya kila mtu aweze kufanyaje? Kupata, lakini zile zenyewe bei yake ni nzito kuipata. Kwa hiyo hapo watu wanaweka kwenye mikufu, wanawekea kwenye vitu mbalimbali na pamba pamba, zinang'aa kweli. Kama ningeweza wakati fulani kuwaonyesheni kwenye simu ningeonyesheni. Kwa hata kwa macho tungeziona zinapendeza sana, zinang'aa. Tunasikia jamani. Kwa hiyo ukiipata hiyo wewe ni tajiri. Tunasikia eh? Haya, sasa huyu mfanyabiashara ndio alikuwa akitafuta hiyo lulu ya nini? Lulu nzuri. Alikuwa atafuti lulu ya hivi hivi. Alikuwa akitafuta lulu namna gani? Nzuri. Unadhani huyu mtu alikuwa ni wa kawaida? Hivi ukisikia mtu anakuambia natafuta dhahabu safi nipate hapa, huyo mtu bila shaka ana hela, si ndio? Lazima mkimwangalia vizuri utakuta kuna ufunguo wa gari unaning'inia hapa. Na ukiangalia gari yenyewe sio hivi hivi tu, unajua huyu yuko vizuri. Ila akisema tu bana mimi natafuta dhahabu tu yoyote ya namna yoyote ile, anasema huyu atakuwa yuko vizuri. Huyu mfanyabiashara alikuwa akitafuta nini jamani? Lulu nzuri. Haya. Sasa nataka tuanze kuangalia baadhi ya vipengele kadhaa kutoka katika huu mfano ambao Mwokozi ameuzungumza. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba tufuatane taratibu taratibu mpaka pale ambapo Mwokozi ataruhusu tuweze kufika. Kaka Fadhili, usisahau jukumu lako. Wewe una majukumu mawili: kusoma mafungu na hiyo kazi ya kwako. Sawa eh? Haya. Tufike pamoja wote hapo. Haya. Kipengele cha kwanza kabisa nasema ufalme wapi jamani? Wa mbinguni. Hapo tu tuzungumze kwanza ufalme wa mbinguni. Kama nilivyosema, mfalme wa mbinguni Mwokozi amefananisha na mambo mengi. Na tuko hapa kwa lengo gani jamani? Tupate nini?
Falme.
Ufalme wapi jamani? Wa mbinguni ndio lengo la kuwepo hapa. Kwa hiyo ukisikia kuna ufalme wa mbinguni, tafsiri yake kuna ufalme mwingine wapi? Wa duniani. Na hizi falme mbili zinachangamana? Haiwezekani. Huwezi kuchukua ufalme wa mbinguni na ufalme wapi? Na kuweka mahali pamoja. Hivyo lazima umoja utawale. Tunasikilizana jamani? Jamani tunasikilizana mpaka hapo? Ehe. Lazima umoja utawale. Sasa ndio sisi ndio wenye maamuzi tuchague ufalme gani tunataka utawale, ufalme wapi? Wa mbinguni au ufalme wa duniani. Na ndio maana Mwokozi kwa kujua hilo akasema katika Mathayo, Luka sura ya 11 mstari wa 2, hatutafika katika sala ya Bwana. Inasemaje? Ufalme wako, mapenzi yako wapi? Hapa duniani, kama vile yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Kumbe ufalme wa Mungu una mapenzi yake, una kanuni zake. Tunasikilizana eh? Kwa Yesu alisema tunapoomba tuombe kwamba ufalme wa Mungu nini jamani? Uje hapa duniani. Ina maana duniani hapa patakuwa pana ufalme wa nani jamani? Wa Mungu. Kwa nyumba ya Fadhili kutakuwa na ufalme wa Mungu. Kwa nyumba ya kaka Robert kutakuwa na ufalme wa Mungu. Kila mtu kutakuwa na ufalme, ufalme, ufalme. Tunasikilizana eh? Ni sawa na mabalozi. Tunafahamu mabalozi eh? Ukisikia balozi wa Tanzania nchini labda Kenya, maana yake yule anaenda kufanyaje kule Kenya? Kuwasilisha ni nini?
Kuwakili.
Kuwakilisha. Alafu kuwasilisha ni kufanyaje? Kupeleka. Sasa yeye anaenda kuwakilisha Tanzania wapi jamani? Kenya. Kwa hiyo ina maana ukiingia kwenye ubalozi wa Tanzania uliopo Kenya, utaona maisha pale kama wapi? Kama Tanzania. Tuache wa Tanzania huku mtu mwingine anaweza kupata kazi ngumu. Ufalme wa Usukuma huje huku. Tunasikiliza eh? Hapa tulipo afu uje ufalme wa Usukuma. Cha kwanza utakiona nini kwenye ufalme wa Kisukuma? Ni nini cha kwanza utakachokiona? Nini? Ugali. Ugali. Utaona ugali, tena ugali gani? Wasukuma wali sembe, si ndio jamani? Labda Wasukuma wa saizi, lakini Wasukuma wengi wanakula nini? Hata kama sio wanaoamini ujumbe wa matengenezo ya afya, ila wanakula nini? Dona. Ni mlaini ambao, si ndio kaka? Haya, kitu gani kingine tutakiona katika ufalme wa Kisukuma ni nini? Lugha, si ndio jamani? Enkoi. Gera kono. Tutasikiza vitu kama hivyo, si ndio jamani? Unajua hapa nimeingia kwenye ufalme wa nini jamani? Wa Wasukuma. Utakuta vitu vile vimeletwa huku. Japokuwa ni mambo ya Shinyanga, Mwanza, lakini utaona kwenye mkoa mwingine. Tunasikilizana wote. Kwa hiyo ina maana ukienda kwenye mtu ambaye ameruhusu ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yake, utaanza kukuta vitu mbalimbali. Tunasikilizana. Moja wapo utakuta kitu gani kwenye ufalme wa Mungu ukija duniani? Tutaona nini? Taja chochote, tutaona nini? Lugha. Hivyo utakuwa unaongea, niambie mwanangu. Anasema hivyo? Hamna mwanangu. Lugha gani nyingine? Ni kama lugha utasikia maneno gani hapo? Utasikia kama nini? Anaitwaje? Mjoli, sikia? Mpendwa, kaka, si ndio? Nini tena kingine? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu.
Haleluya, si ndio jamani? Sabato njema. Utasikiliza vitu ambavyo unaona kabisa hivi duniani huwezi kuvipata. Tunasikilizana eh? Lakini pia utakuta kitu gani kingine cha mabadiliko ni nini? Eh? Yaani lugha nani kanuni ya kuishi. Hapo umetaja kwa upana. Nataka nione hata kimoja tu kidogo. Nini utakuta kingine?
Biblia zipo hapo.
Biblia utaziona hapo. Tena nini?
Chakula.
Chakula tuja, hawa watu mbona wanakula hivi? Kwa hiyo ina maana hata muda mwingine Mungu alikuwa hataki tuwe tunaongea sana, ila alitaka tu zile kanuni zidhihirike kwenye maisha yetu. Si ndio jamani? Watu wakifika wanaangalia, mtu anaangalia tu. Mbona unakula hivyo wewe? Unaugua kisukari? Naambia siugui kisukari, naugua dhambi. Si ndio? Nataka dhambi iondoke. Tunasikia jamani? Ataona mabadiliko tena, ataona kitu gani tena kingine kwenye nini jamani? Mavazi. Mtu atavaa tena hapa, si ndio? Atavalia, si ndio? Safi. Atavaa vizuri. Kwa hiyo ina maana hivyo vitu Mungu alitaka viweze kudhihirika kwenye maisha yetu. Kwa hiyo neno la kwanza kabisa, ufalme wa Mungu umefanana na mfanya biashara. Kwa hiyo ufalme wa Mungu na mambo yake mengi mengi. Na Mungu anasema katika Mathayo 6:33, anasemaje? Tafuteni nini jamani? Kwanza nini jamani? Wake na nini tena? Afu haya mengine mtafanyeje? Mtazidishiwa. Kumbe ufalme wa Mungu ni wa kufanyeje wapendwa? Wa kuutafuta. Tuna kazi ya kufanya, si ndio jamani? Tuna kazi ya kutafuta ufalme wa Mungu. Haya, sababu mfanyabiashara maandiko anasema alifanyaje? Alikuwa akitafuta. Na hapa katika Mathayo 6 anasema tafuteni. Mahali pengine ambapo imeandikwa tafuteni ni katika nini? Waebrania 10 na ngapi? Waebrania 10 na ngapi? Amesema tafuteni kwa kuwa na nini? Hiyo ni kutafuta. Mahali pengine pa ufalme wa Mungu kwenye Luka 11:12 anasema ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu, na wenye nguvu wafanyaje? Wauteka. Kwa hiyo kuna mafungu mengi mengi mengi, kila mtu anaweza akatafuta kwa muda wake kuhusu ufalme wa nini jamani? Wa Mungu. Tunasikia eh? Lakini huu umefanana na mfanyabiashara. Hebu tutaje baadhi ya vitu vinavyopatikana katika biashara. Wangapi hapa wameshafanya biashara? Wangapi wameshafanya biashara? Ha, wengi, si ndio? Kaka, mbona hujafanya biashara?
Ya mazao nimefanya.
Hata juzi umeniuzia mafuta. Si biashara ile? Hii biashara. Nini biashara? Hapa biashara ya dhahabu hatujawahi kufanya. Si au kuna mtu ashafanya biashara ya dhahabu hapa? Wengine hata kuziona hatujawahi kuziona, eh? Ah, sawa sawa ndugu pale sawa. Kumbe wapo ambao wanafahamu hata nikiuliza kuhusu vitu vya thamani kuna mtu atatusaidia, sawa eh? Haya. Lakini hebu tutaje tu baadhi ya lugha utakazoweza kuzisikia kwenye biashara. Utasikia lugha kama nini? Bidhaa. Vizuri. Tunasikia jamani? Kitu gani kingine utasikia kwenye biashara? Bei. Imefanyaje bei? Imefanyaje bei? Panda na leo tunasema somo linasemaje? Ngojea bei ipande. Ndipo ufanyeje sasa? Tuache. Kwa hiyo utasikia bei, utasikia bidhaa, utasikia bei imepanda na kushuka. Wapi huko? Sokoni. Maki ni mahali pa biashara, si ndio jamani? Haya, utasikia kitu gani tena kingine kwenye wafanya biashara nini? Hasara. Kinyume chake ni faida. Tunasikia eh? Utasikia vitu vya riba. Utasikia wafanya biashara kubwa wanaenda kufanyaje ili waendeze biashara, utasikia wanafanyaje? Mkopo. Lakini pia atatakiwa kufanyaje? Kulipa. Hizo zote ni lugha za nini? Za biashara. Tena utasikia ni nini?
Nipunguzie bwana.
Nipunguzie. Imepanda bei. Kitu gani kingine utasikia? Haifai hiyo, hailipi, si ndio? Usikie mtu bana niuzie kiatu, naangalia hichi 5,000, ndugu yangu haifai, haifai. Au thamani, si mtu hailipi hiyo. Tunasikia mtaji, hicho ndio cha muhimu katika nini? Biashara. Kwa hiyo tukiona haya maneno tayari kichwani, hebu tuendelee mbele na hatua nyingine. Sawa jamani? Huyu mfanyabiashara alikuwa akitafuta lulu nini? Nzuri sana. Ndio alikuwa akitafuta hiyo. Na maandiko yana mambo mengi kutuambia kuhusu kutafuta. Katika Mathayo 7:7 Mwokozi anasemaje? Anasemaje Mathayo 7:7?
Ombeni
Tafuteni, ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi lakini tena bisheni nanyi mtafanyaje? Kwa hiyo Mwokozi anapoongelea, unajua tu ile fungu ni ahadi. Alafu tena chini anasemaje? Kwa maana kila ombaye na kila atafutaye.
tapewa.
Na huyu mfanyabiashara alikuwa akifanyaje? Akitafuta. Atapata, atapata. Si anatafuta? Unajua ukitafuta chochote unakipata. Ukitafuta mbingu unafanyaje? Ukitafuta jehanamu, hata saizi ukiamua kutafuta dhahabu utaipata, utaipata. Utaipata. Jamaa tunasikiliza mpaka hapa. Hata mimi sasa nikiamua kutafuta ng'ombe napata. Yaani nikisema ngoja niamue kutafuta ng'ombe, ngoja niamue. Nampata, ila muda gani mimi sijui. Kama ni miaka 3 ila nitapata nini jamani? Na ndio maana wengine wameona kuchelewa, wameamua kwenda hadi huko kwa walikoenda. Kutafuta umaarufu, kutafuta fedha, watu wamejitoa hadi maisha yao, si ndio?
Mtu ameambiwa unaweza kafia njiani, kuna uwezekano wa kufia.
Vitu vingine unaweza ukafia njiani.
Kwa hiyo yeye atapata tu kitu fulani, sawa eh? Anaweza kupata kifo, si ni kweli eh? Haya, lakini sisi Mungu anasema tutafute nini jamani? Ufalme wake na haki yake, na mengine yote Mungu atafanyaje? Atatuzidishia. Lakini Mathayo 7:6 kuhusu kutafuta, maana unaweza ukatafuta ukaipata, ukaichezea, kuna uwezekano, si ndio? Mathayo 7:6 anasemaje? Mtu mmoja afike Mathayo 7:6. Mathayo 7:6. Anatafuta lulu nzuri, si ndio jamani? Maana anaijua lulu nzuri anayetafuta. Tunasikilizana eh? Haya, karibu kaka.
Mathayo 7 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Sawa. Tumesikiza jamani? Kwa kuna uwezekano ukapata kitu gani jamani? Hiyo lulu inawezekana ukaipata, lakini tahadhari katika biashara hii. Sawa jamani? Ukishaipata nini? Angalia usije ukapatia nani jamani? Lakini pia lazima uijue lulu unayoitafuta. Maana kuna mmoja anauza lulu. Tunasikiza jamani? Kuna mmoja na nani ana nini? Ana lulu. Kwa hiyo lazima ujue ni wapi pa kwenda kupata lulu. Maana ni soko, ujue soko lenyewe liko wapi. Kwa hiyo katika biashara lazima ujue soko liko upande gani, ni wapi pa kufanya hiyo biashara. Tunasikilizana wote jamani? Maana kuna mwanamke mmoja na lulu. Ufunuo 17 mstari wa 4. Tufike tumwangalie mwanamke mwenye lulu, sawa? Kwa hiyo lazima tujue lulu tunaipata wapi? Nani anayo hii lulu? Haleluya jamani. Tunaweka msingi wa somo letu eh? Tujue bei ikipanda sasa itakuwaje hapo. Ngojea bei ifanyeje? Ndio somo la leo. Dada, Biblia iko wapi?
Ufunuo 17 mstari wa 4.
Ehe. Ndio.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Natosha. Tumesikia lulu jamani.
Ndiyo.
Huyu mwanamke ni nani jamani?
Kahaba.
Babeli, ambaye ni nani?
Baba.
Mbona mnaogopa kutaja?
Baba.
Kanisa la Rumi, sawa jamani. Ile kanisa la Rumi pia lina mafundisho yake mengi sana, yapo yameenea, sawa jamani. Kwa hiyo kuna uwezekano hata ndani ya kanisa yakawemo, si yakawemo, yamo, tunasikia jamani. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kadhani umeshapata, kumbe hujafanyaje? Hujapata. Kwa lazima ujue lulu ya thamani naitafuta ninaijua kweli, nisi nikauziwa fake. Na ndio maana yule mtu alikuwa anaelezea kuhusu lulu pale akasema mtandaoni kwamba kuna uwezekano mwingine ukapata lulu ambayo ni nini? Ni fake. Kwa lazima ujue lulu gani unaitafuta. Huyu mfanyabiashara alikuwa akitafuta lulu ya nini? Ya thamani. Na alipotafuta akaipata. Alipoipata akapiga hatua kwenda kufanyaje jamani? Kuuza vyote alivyo navyo. Hii biashara ni hatari sana. Kununua lulu ngapi? Tatu. Hebu soma tena fungu tena, tulie Mathayo. Maana anasema aliuza akanunua lulu ngapi? 13:45.
5.
Karibu.
Neno la Bwana linasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Ndio.
Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote, akainunua.
Akainua lulu hii jamani, moja tu. Ina maana alijua uthamani wake, akalinganisha na vitu alivyo navyo. Hivi wewe kama unafanya biashara kweli, ukaona mahali kuna kiatu kinauzwa 7,000. Kwa kiangalia 7,000. Hey. Ukaenda kaka, ukauza ng'ombe wote ulionao, kununua kiatu cha 7,000, watasema umefanyaje?
Umechanganyikiwa.
Kidogo azimo, si ndio? Labda kama unafahamu kwenye kiatu pale kuna kadhabu nimekaona. Si kuna uwezekano? Wewe ndio watu kile kiatu umekishika hivi, kilikuwa kinavaliwa bana mchezaji mpira mmoja maarufu. Ukakona kadhabu kako hapa. Jamaa kiatu shilingi ngapi? 7,000, 7,000. Tu. Kwa hii ndio yenyewe dhahabu yenyewe. Anakuja. Haya. Ukauza vyote na ndugu nakupatia hivi. Nipatie hicho kiatu. Kwa sababu umeona pale dhahabu. Si ndio jamani? Huyu mfanyabiashara maandiko anasema alienda akauza vyote alivyonavyo. Akaenda akanunua lulu hii moja tu. Hii ni biashara. Jamani, hebu tuanzie. Katika biashara nini kinaanza katika biashara? Ngoja kaka, ushafanya biashara? Haya, ukitaka kwanza kufanya biashara, jambo gani la kwanza unaanza? Yaani unaanziaga wapi?
Malengo kwanza,
Malengo ndio tayari unayo biashara.
kwamba nataka nifanye nini, baada ya hapo mipango.
Fanya nini? Tunaanza mpango ndo malengo eh. Kwa au mtu bwana, hebu fanya biashara mahindi. Bwana, mahindi yanavunwa mwezi wangapi huku? Wa saba. Baba kaka, mtu akwambia bwana kaka Paulo, ikifika mwezi wa saba Fanya biashara ya mahindi. Mahindi tu utaanza kutafuta nini? Mtaji. Tumesikiza jamani? Ukishapata mtaji tena ufanyeje?
Kununua.
Kununua manake bidhaa, si ndio? Ukishanunua bidhaa utafanyeje?
Utaweka, inawezekana kusubiri bei ipande.
Utaulizia bei.
Bei imekaje sasa? Kwanza utauzia, utanunua, alafu utatafuta soko, lakini pia kuna muda wa kufanyeje? Wa kungojea. Ipande bei. Ikiwa pale pale ukinunua mahindi 10,000 gunia kuuza 10,000, vipi hapo? Hasara. Ukinunua 10,000 ukauza 5,000, ukauza kuanzia 12,000, si ndio? Si ndio mama? Na kwa hapo nasema hapa nimepata sasa. Si ni kweli? Kwa hiyo maana hapo unatafuta kitu gani kwenye biashara? Faida. Sawa sawa, tuanzie hapo. Kwa hiyo kwenye biashara cha kwanza tunataka nini jamani? Cha kwanza. Mtaji, tunataka mtaji. Hasa huyu ndugu ni mfanya biashara, ameenda anatafuta kichwani mwake nini jamani? Lulu. Si ndio? Nzuri. Kwa hiyo cha kwanza anajua anachokitafuta, kama kaka anavyosema malengo. Malengo gani? Anatafuta lulu nzuri, sio fake. Anajua hii fake ataiacha. Anatafuta lulu nzuri. Na amejipanga kutafuta lulu nini? Nzuri. Haya. Alipoenda akaiona tayari hii ndio hii lulu nzuri, maka akaipata. Akaona ndio hii yenyewe ndio naitafuta. Ndipo akarudi nyumbani, akauza vitu alivyonavyo. Kwa hiyo huyu ndugu alienda kutafuta kitu gani wapendwa? Mtaji. Tunasikiliza? Na mtaji wa kununua lulu nzuri ni mtaji gani jamani? Hivi angeuza afa angebakiza kijiko angepata? Angeuza angebakiza kabati angepata? Ilipaswa auze vitu vyote ndipo apate lulu moja. Jamii ingeweza kumuonaje huyu mtu? Amefanyaje? Kuna uwezekano kuonekana amechanganyikiwa, si ndio jamani? Kwa hiyo biashara hii inaanza na huyu ndugu kwenda kuuza vyote alivyo navyo, sio vichache, sawa jamani? Kuna wakati mwingine tumetafuta kununua lulu, tunasikia jamani, lakini tumeshindwa kuipata lulu kwa sababu tumeuza vichache. Hebu tuone Mungu anasemaje kuhusu lulu. Kitabu hiki kinaitwaje jamani?
Vielelezo vya mafundisho ya Kristo.
Ukipata nafasi ya kuwa na kitabu hiki uwe nacho. Jina lingine la hiki kitabu ni nini? Lulu za Uzima. Tunasikiliza jamani? Kwa hiyo ile mifano yote tunayozungumzia hapa Mwokozi ameandika humu. Tunaelewa eh? Haya, sasa kwenye sura ya 9 anaelezea hiki kisa, naomba nisome tu maelezo machache kuhusu hii lulu. Ni nini hii lulu nzuri tunayozungumzia hapa? Sawa wapendwa wangu. Anasema hivi, Kristo mwenyewe, nasoma ukurasa wa 80 kwa Kiswahili. Ukurasa wa 80, paragrafu ya kwanza kabisa, anapozungumzia lulu nzuri, anasema hivi, Kristo mwenyewe ni lulu ya thamani kubwa. Haleluya. Ndani yake kuna mkusanyiko wa utukufu wote wa Baba, utimilifu wa uungu. Kumbe lulu nzuri ni nini jamani? Ni Kristo anavyofunuliwa wapi jamani? Wapi? Kwenye maandiko. Kwa hiyo uelewa sahihi wa neno la Mungu, uelewa sahihi wa Injili, tunasikilizana jamani wote? Uelewa sahihi wa nini? Wa Injili, hiyo ndiyo lulu ya nini? Ya thamani. Kwa kuna uwezekano ukapata Injili ambayo sio sahihi na ukadhani umepata lulu, kumbe hujapata nini? Lulu. Kwa hiyo lazima tujue tunachokitafuta ni nini? Na hapa mimi nikapata kanuni moja. Kabla ya kuuza vitu na kutembea na mtaji njiani kununua, cha kwanza anza nini? Anza kwanza nini? Kutafuta. Uione, je, nimeshaipata? Unajua hii ni kanuni nzuri sana kwa wanaotafuta mashamba. Siku watu wengi wanatafuta kwenda mashambani. Watu wanafanya wanapiga simu eti. Kwa Mjoli, huko kuna mashamba. Heka shingapi ngapi bwana? Nitafutie nzuri nzuri ninunulie. Anaweza akafika akasema, ndugu ndio hili kweli. Cha kwanza afanyeje huyo mtu? Apige hatua mwenyewe aende, sawa? Aangalie ni kweli ninayotafuta ndio hili. Bwana aliniambia nitakupa shamba lenye maji na nini, ndio hili kweli amenipa? Tunasikiza wote jamani. Piga hatua, nenda tafuta, liangalie survey pale, angalie mipaka yake vizuri, unayepakana na shangaa unapata shamba nzuri, kumbe unapakana na msitu wa nyani. Kila ukipanda kimeenda, kila ukipanda kimeenda. Mwisho siku unasemaje? Mungu anajua kulisha viumbe vyake kwa namna kupitia mimi. Ah, we. Unaweza kujifariji, si ndio jamani? Au kauziwa msitu kumbe umeuziwa shamba nani eneo la maliasili. Sikuna uwezekano. Ukauziwa shamba unapakana na vilabu vya pombe. Kila kukicha hapo din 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 din. Utapata utulivu hapo? Hamna. Kwa lazima upige hatua uende ukatazame umbali wake ukoje, kutoka kwenye shamba langu kukuta barabara, kutoka kwenye shamba langu kukuta, si ndio muhimu mambo kama haya. Hata hivyo katika biashara za duniani ni vizuri ukaangalie bidhaa unayoitaka, si ndio? Angalie bidhaa hivi, ya mahindi ya kweli hayajabungua haya, yako vizuri, hebu mwaga tuone. Ah, ni kweli nakuja kesho. Mtu anakaa na tafakari, anauza, ananunua, si ndio jamani? Hii ni biashara ya Mwokozi, nataka tufahamu kwamba jamani, katika biashara hii usisaze hata kitu hiki kimoja. Kupata injili ya kweli, tunasikilizana jamani, kupata injili ya nini? Ya kweli ni lazima uondoe kila kitu.
Ndio uweze kupata. Sio uache vichache. Tunamkumbuka Nuhu. Nuhu ili aokolewe kwenye safina kitakiwa kiingie kila maisha yake yote yaliwekezwa kwenye nini jamani? Haya, tunatoa utangulizi, si ndio jamani? Kuna vitu vingi vya kutafakari, lakini naomba tuongee vichache. Kwa Kristo ndiye lulu hii nzuri. Lakini Kristo anaitwa ndiye nani jamani? Njia, tena nini? Kweli na kitu gani? Na uzima. Na dada alisema kwamba katika neno lingine la kibiashara linalotumika, inunue nini? Kweli, lakini usifanyeje? Usiuze. Kanuni ya msingi sana hiyo. Ukishapata lulu ambaye ni Kristo, ambaye ni nini jamani? Ni kweli. Kanuni inayofuata katika biashara hii jamani, usifanyeje? Usiuze. Kuna muda wake nitakwambia. Ngoja bei ifanyeje? Kuna muda wa bei kupanda. Tunasikizana jamani? Kwa anza kutafuta, ukishaipata ndipo kafanyeje jamani? Ndipo kafanyeje?
Kauze.
Ukauze. Kisha panda bei.
Cha kwanza nini tumesema? Kabla mtaji, ukiwa na mtaji hujui unafanya biashara gani utafanikiwa. Kwamba mimi mtaji wangu milioni 2, biashara gani? Bila bado sijajua. Ila nikipata milioni 2, mbili tu, nikipata milioni 2 nafanya biashara. Hapana, cha kwanza kwamba nataka kufanya biashara mazao. Mazao gani? Mpunga, mahindi, soya. Mpunga unanunuliwaje? Gunia 70,000. Aha, nataka magunia mangapi? 100. Shilingi ngapi? Hivi magunia 100 shilingi ngapi? Hapo hapo sasa mtumishi kupiga hesabu siku ya Sabato naye sio dhambi kweli? Hapana. Haya. Kwa hiyo unatakiwa ujue unachokitafuta na upige gharama yake, ndipo utafute nini jamani? Mtaji. Na Mwokozi anaposema akauza vyote, anaposema akauza vyote alivyonavyo, akafanyaje? Akainunua. Ana uhakika hata sisi, yaani huo mtaji sisi tunao. Tunasikizana jamani? Unajua kuna muda mwingine mtu unakuta mtu ana mtaji afu hajui kama ana mtaji. Anahangaika kweli, anahangaika kufanya biashara. Unamwangalia, ana ng'ombe 6, sawa? Ana mashine ya kusaga, ana viwanja, ana nyumba, unamwangalia, anatafuta kule hela ya kufanya biashara. Lakini mwambie ndugu, hebu uza tu ng'ombe ulionao unafanya biashara. Kwa hiyo anataka ufunguzi wa mawazo, si ndio jamani? Kwa hiyo mtu alijua anachokitafuta na akaenda akauza vyote alivyonavyo, akaenda kufanyaje wapendwa? Hiyo ni nzuri eh? Haya. Muda mwingine ni vizuri hata kuuliza kwa wazoefu. Hii lulu jamani naye tafuta ndio yenyewe? Tunasikia eh? Nimepata lulu hii hapa. Je, ndio yenyewe hii jamani? Wewe unafanya hizi biashara eh? Je, hii lulu ndio yenyewe kweli? Nini na maisha hapo? Katika Injili nini na maisha hapo? Neno la Mungu. Ni vizuri kufanyaje katika neno la Mungu? Ni vizuri kufanyaje? Kuhakiki, si ni kweli? Huyu jamaa amehubiri ujumbe huo. Amesema ni ujumbe wa malaika watatu. Maana kila mtu anasema lulu lulu lulu, si ndio? Hata sasa kila mtu anahubiri ujumbe wa malaika wangapi? Huyu ujumbe wa malaika watatu, mchungaji akifika ujumbe wa malaika watatu, akifika kila mtu anasema ujumbe wa malaika, lakini wote wanahubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini wote hawapatani. Tunasikilizana? Yaani huyu anahubiri ujumbe wa malaika watatu na huyu hawakai pamoja. Huyu anahubiri ujumbe wa malaika watatu na huyu lakini hawaelewani, lakini wote wanahubiri ujumbe wa malaika. Kila mmoja anadai na lulu. Sasa ni vizuri pia kwenda kuhakiki ndugu yangu. Nimeambia sifa za lulu ni nini? Mtu atakwambia sifa za lulu, cha kwanza, ukiweka bei hiyo inang'aa. Si ndio jamani? Ukiangusha chini iwe na inatembea. Yaani atakupa sifa ambazo zitakwambia hii ndio lulu ya nini jamani? Ya thamani. Sasa sisi nasi tuna sehemu ya kufanya ya kuhakiki hiyo lulu. Tunasikilizana jamani? Ya kuhakiki injili uliyopokea, je, ni kweli kabisa nimepokea injili ya kweli? Kuna uwezekano ukanunua lulu, tunasikilizana eh? Ukabaki nayo, akafika mzoefu akakwambia umenunua fake. Umenunua nini? Unapaswa kununua nini? Sasa kindumbwe ndumbwe kinini jamani? Ndio kuuzaga mara ya pili sasa. Tunasikilizana jamani wote? Kindumbwe ndumbwe ni kuuza mara ngapi? Kwa sababu unaponunua lulu wewe unaenda kuwa nani wapendwa? Unaenda kuwa nani? Mfanya biashara, mwisho siku unaenda kutajirika, si ndio? Kwa kuna watu wapo wamenunua lulu, tunasikiliza, lakini wamenunua lulu gani jamani? Fake. Wakabaki nayo, ikafanyaje wale ile lulu ikafanyaje? Ikawatajirisha. Tunasikilizana? Ikawatajirisha, ikawapa umaarufu. Tunasikia? Ikawatajirisha watu wakawasifu kwamba wewe unahubiri ujumbe bwana. Wewe hamna kama wewe. Tunasikiliza? Ikampa kichwa kikavimba kwamba hey, nimeambia mimi nahubiri bwana wewe hamna kama mimi. Tunasikilizana wote? Akaenda hivyo sasa, baadaye akakutana na mtumishi wa Mungu, akakutana na mfanyabiashara mwingine ambaye amenunua lulu hajaiuza. Hivi wakikaa wawili hao, nani maskini anaonekana? Nani anaonekana maskini?
Ambaye
Aliyenunua lulu ambaye hajauza. Kwa si ametumia vitu vyote kununua lulu. Tunasikilizana eh? Kwa kutumia vitu vyote kununua lulu, maana kwa sasa hana kitu, ila tu ana lulu. Na kanuni ya biashara inamwambia nunua, lakini usifanyeje? Usiuze. Anaonekana hana nini? Hana kitu. Lakini mwingine amenunua, ameanza kufanya biashara. Ameanza kufanyaje? Kutajirika. Wakikaa pamoja naye akijiangalia, akimwangalia naye sasa, huyu naye anayenishauri mimi biashara, yeye mwenyewe bado hajatoka. Ah, bado sana huyo. Si ndio jamani? Sasa niwaambieni kitu wapendwa, ni muhimu sana kufahamu neno la Mungu tunaloamini ni lipi.
Kwa sababu unaweza kaamini tu ukakurupuka nalo ukaanza kufanya biashara, baadaye kuja kuambiwa. Ndio maana maandiko hata kanuni zinatuambia kwamba sio vizuri kwa watu ambao hawana uzoefu. Wewe mtu unamfundisha tu leo Sabato, ameshaelewa tayari leo, ushampa kibwete tayari anaanza kuhubiri. Hata hubiri watu wataanza kumsifia. Kesho kwambia ndugu yangu ulichohubiri kile ni uongo. Atasemaje? Na tayari ameshasifiwa na wengi na baba ameshaandika na mavitabu, amegawa mavitabu mengi. Kama nilichoandika kile ni uongo simama waambie bwana nilidanganya. Anaweza? Ana mambo magumu. Tunasikiza jamani. Kwa kabla ya kununua hakikisha kwamba nilichokinunua ni kweli, na ukishakinunua kishikilie kweli kweli. Maandiko yanasema shika ulicho. Ni muhimu hiyo jamani. Sawa eh? Haya, tunaendelea mbele. Vingine hapa tutasema, tunasonga mbele kidogo. Na jamani tusio mabaili, sawa jamani? Tusio nini? Kuna watu ni mabaili wa kununua nini jamani? Hivi unadhani ubaili utabania kitu gani ili uweze kuuza lulu? Ili uweze kununua lulu, si unatakiwa uuze vyote? Hivi vyote ni vitu gani jamani? Vyote ni nini? Hebu tutaje vyote ni nini? Muda. Tunasikia eh? Kuna muda unaotumia kufanya hivi. Tunafahamu? Inaitwaje ile? Ndio kupiati eti. Hivi piati. Piati. Hey, jamani Tanzania hii jamani. Ina mengi. Wewe hapa tu. Baadaye Messi tinti tinti salio lako halitoshi. Vocha tena, si ndio? Hapa tu. Huo ni muda unaotumia, na tena unatumia kitu gani tena kingine? Pesa yako. Unatakiwa ufanyeje hicho kitu? Unatakiwa ufanyeje muda unatakiwa ufanyeje? Uuze. Tena nini cha kuuza jamani?
Ubinafsi.
Ubinafsi. Ubinafsi ndio msingi wa dhambi zote, si ndio? Ubinafsi unatakiwa ufanyeje? Kuna wakati umeenda kununua lulu, umefika pale, yani sawa unaenda kununua baiskeli au ng'ombe, eh? Umeenda kununua ng'ombe, mtumishi, niuzie ng'ombe wako. Anakuambia ng'ombe huyu ili uweze kumpata unatakiwa ulipe ng'ombe shilingi ngapi? Labda shilingi ngapi ng'ombe? Bei ya kawaida ya ng'ombe shilingi ngapi? 500,000 mfano. Haya, ukafika pale na 80,000 yako. Umeuza tu simu, eh? Kuna kununua ng'ombe. Tu, ndio nipatie hii hapa. Anakwambiaje? Samahani, haitoshi, sipokei, ondoka nayo. Kama nyumbani ukauza chupa tu kama hii. Shilingi hii shilingi ngapi? Labda 5,000, 2,000 sijui, 1,000, kaka sio 1,000. Ukapata 81 kaenda nayo. Anakwambia tena ifanyeje? Hivi utapata hapo ng'ombe? Unaenda tena. Na ukiangalia vitu vyako vya ndani thamani yake ndio 500,000. Tunasikizana? Yaani vitu vyako vya ndani thamani yake ni shilingi ngapi? Hivi mtu baili anaweza kufanya biashara kama hiyo? Haya, kwanza ng'ombe nikinunua ng'ombe, kwanza ng'ombe za kafa.
Sasa ng'ombe itanifilisi.
Kwanza ng'ombe atanifilisi, afu ng'ombe kwanza ng'ombe za kafa. Nimegundua anaweza kafa. Kwanza bei yake iko juu. Kwanza sio mzuri, haja. Sio tunasikia eh? Kwa hiyo kuna uwezekano akaanza kununua vitu vingine vya bei nafuu. Tunasikilizana eh? Kwa hiyo kuna watu wengine wameshindwa kupokea injili ya kweli kwa sababu wametafuta wamekuwa mabahili, wamechukua vitu vya bei nini jamani? Lakini Mungu anasema viwango vya kimbingu vya kupokea injili ni viwango vya namna gani? Vya juu. Yaani Mungu yaani itatushangaza tukifika mbinguni, alafu Mungu akasema yaani ulishindwa kuja hapa kwa sababu ya nini? Ya nini? Ya nini? Tuseme ya nini jamani? Maboasi nini? Nyama. Tena kwanza ni kazi kula. Hivi nyama na mboga za majani ipi kazi kula? Mboga za majani si rahisi tu, maharage na nyama ipi? Nyama mdomoni kula ni kazi, tumboni unapata, tumbo unapata wakati mgumu kulimeng'enya. Yaani kwenda kupuu huko ndani ni shida. Mwingine tuseme hapa eh?
Na inakaa tumboni siku 7.
Si, masaa 72 siku 3. Iko tu kwenye mzunguko wa tumbo, ipo tu hapo. Hii ni shida. Mungu anatuambia ulikosa kweli kwa sababu hii kweli. Eh? Vitu gani vingine tunatakiwa tuuze jamani?
Uongo.
Uongo. Kwani kuna mtu tukuongea ukweli yani hawezi. Yaani tu yaani kuongea kweli ndio jaribu lake. Hata akiambiwa tu kama kaka amefika. Kaka ndo natoka sasa nyumbani. Ah, hamna, nilikuwa nimepita hapa chini mara moja nikazunguka hivi. Yaani tu mradi kwamba aweke mazingira kwamba yaani sijafika sasa hivi tu. Sema tu ndio natoka nyumbani sasa hizi. Umeshakula? Mimi wewe ndio. Mimi bado, lakini tunasikiza jamani. Yaani kuna unajua kuna watu na mwingine hata haumdai lakini tu amejikuta tu anajaribu la uongo. Si wapo watu wa namna hiyo? Nishakuona watu wa namna hiyo. Yaani mtu ni muongo kweli kweli. Wengine ni nani? Nini tena cha kuuza kingine? Wizi. Kaka aliniambia kwamba kuna rafiki yake alikuwa mwizi. Anasema alikuwa anapigwa, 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 alikuwa anasoma anapigwa hadi anataka kufa, si ndio? Lakini bado anafanyaje tena? Kaka anasema nikana mshangaa sielewi. Mapepo. Yaani yeye ameshikilia hicho kitu hataki kuuza. Kuna mwingine ni mbea, si ndio? Yaani taarifa sisikie. Ningekwambia lakini sasa ndio hivyo tu. Sema ndio hivyo sababu ya Ukristo.
Ningekwambia. Yaani hawezi. Anavumilia. Mungu nisaidie, lakini hapana, atafika. Si nikwambie. Lakini Mungu hataki. Yaani hicho hawezi, yani sawa. Hicho kitu hawezi kukiachia. Na mwingine hata sio mwongo, hata sio mwizi, lakini akiweza akitunza kitu moyoni, unaweza kaogopa. Akitoki. Yuko tu hapo. Mimi. Sisemi, lakini sisemi sana. Maandiko yenyewe yanasema tusiseme sana, si ndio? Lakini kumbe moyoni anaongea hapa, anakutukana na matusi kabisa, ameshakutandika na makofi, ushavimba. Jamani, tunataka tufanye hivyo vitu, tunataka kufanya hivyo vitu, tufanye nini? Tuviuze, tusibakize hata hiki. Yaani ukienda kwa Mwokozi ikiwa umebakiza baadhi ya vitu moyoni, anakwambia ndio unaipenda Injili, ndio unapenda lulu, lakini bei bado haifanyeje? Haitoshi. Lakini hatununui kwa fedha kama hizi fedha za kidunia, si ndio jamani? Maana Isaya 55 anasemaje? Hebu tufike Isaya 55, mtu mmoja afike fast tusome Isaya 55. Maana tunaweza kusema sasa hapa mbona mimi sina hela kununua hiyo lulu? Hainunuliwi na fedha hizi. Sawa jamani? Tunanunua bure. Sasa bure ni nini? Sawa jamani? Kwa sababu ukishauza vitu vyote ukienda kwa Mwokozi unakuwa huna kitu. Si ndio jamani? Hapo unapokuwa huna kitu ndio Mwokozi anakupa kitu sasa. Tunasikiliza jamani? Tumesema falme mbili haziwezi kukaa mahali pamoja. Ni lazima ufalme mmoja ufanyeje wapendwa? Uondoke. Na Mwokozi akiona ufalme umeondoka anakupatia kile unachokitaka. Kwa hiyo tunaposema ufalme wako uje, hauji hivi hivi tu, unakuja kwa kuondoa ufalme mwingine. Tunasikia? Haya, soma hapo kaka.
Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza anasema, haya kila onaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Tunasikia jamani? Bila nini? Fedha. Haya, mstari unafuata.
Mstari wa pili, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Kuna wengi wamenunua kitu ambacho sio chakula. Lakini chakula cha uzima ni nani jamani? Ni Kristo. Lakini kuna watu wamepewa kitu ambacho sio nani? Si Kristo. Na wamelipia gharama kubwa, wametoa. Jamani, haya nayoongea yanaeleweka au unanena kwa mifano zaidi? Si tunaelewa tunachokizungumza? Kuna wengi kabisa wameumia moyo, wamehangaika usiku na mchana kutafuta kitu ambacho sio chakula. Na Mwokozi anauliza kwa nini kutoa kitu kununua, kwa nini kutoa pesa kununua kitu ambacho sio nini? Sio chakula. Tunaelewa jamani? Haya, tusonge mbele kidogo. Lakini tulisema kwamba Yesu ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Kwa hiyo kununua kweli, kununua lulu ni kununua nani? Yesu au uzima. Lakini tunaambiwa usifanyeje wapendwa? Usiuze kwanza. Ngoja, maandiko yanasema ununue kweli na usifanyeje? Wapo watu ambao wameshauza kweli. Hivi kweli unaweza kauzaje kweli? Unaweza kauzaje? Au tuulize swali. Katika biashara, mtu akiuza vyote alivyo navyo, tulisikizane wote, sawa jamani? Ameuza vyote alivyo navyo, ameenda amenunua hiyo lulu anayo sasa. Hivi lulu itampa chakula? Lulu itampa, kama alikuwa na nyumba, lulu itampa kulala tena? Hamna kulala. Si tunakubaliana wote? Kwa hiyo ana kile kitu anangojea nini? Anangojea kitu gani? Anangojea nini huyu mtu? Ili atajirike anangojea nini? Soko ndio lipo kwa muda, bei ipande. Kwa hiyo anangojea muda, si ndio jamani? Kwa kila biashara inahitaji nini jamani? Muda. Kila biashara inahitaji kitu gani? Muda. Kwa hiyo anangojea bei ipande ndipo aje auze. Lakini katikati ya kungojea bei ifanyeje? Ipande, kuna shida zinaweza zikainuka. Tunasikilizana wote jamani? Katikati ya kungojea bei ipande inaweza akakutana na nini? Na shida. Mtoto ameumwa, anawaza sawa kweli nimenunua, lakini sasa mtoto anaumwa, akauza. Tena kuna wakati anaweza kauza bei ya nini? Ya hasara. Kwa sababu unapouza kabla bei haijapanda, mtu akwambia nini unauza? Ah, nitakulipa sana, nitakulipa sana 50,000. No, no, 200,000. Yaani anakuambia nitakulipa sana. Hivyo hamna mtu ambaye ameshakutana na hasara hapa. Mimi nimeshakutana na hasara. Kununua kitu bei ya juu, mambo akakuvuruga vuruga katikati hapo, kawaza. Mtu akamwambia hiyo ndugu yangu, hiyo nimekulipa sana kiasi fulani. Unaona tafakari unamwangalia kama brother nionee huruma. Tunasikizana wote jamani? Kwa hiyo kuna uwezekano katikati ya safari ya kumfuata Mwokozi, katika kupokea Injili, ulipotoa vitu vyako vyote na kuipata nini jamani? Injili, magumu yakainuka. Si ndio hata vile Mwokozi anazungumza kuhusiana na mbegu? Anasema mbegu imeanguka hapa na hapa na hapa na hapa. Kuna kundi moja ambalo mbegu imeanguka hapo, maandiko yanasema wengine kwa sababu ya udhia, si ndio jamani? Udhia unaibuka hapo, shida na nini, wanaachana hilo neno. Tunasikilizana wote. Kwa hiyo katikati ya kungojea bei ipande, kuna uwezekano wa kukutana na majaribu na magumu, na mtu anaweza kauza nini ile kweli. Mtu anauzaje kweli?
Kama alikuwa ameshapiga hatua matengenezo ya afya anaweka pembeni. Ashapiga hatua kusikiza muziki wa Kikristo anaweka wapi jamani? Pembeni. Labda alikuwa anavaa vizuri, suruali nzuri au sketi pana, baadaye anaanza kushona tena nini? Unamwambia wewe, si makanisa ndio wanaambiwaga hivyo. Makanisa mjini kuna wewe dada, angalia. Kuna mwenzako alikuwa hivyo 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 kama wewe. Alikaa hapa kuolewa, alikuwa anavaa kama wewe hivyo. Sio wanaambiwaga hivyo. Angalia, baadaye anaanza taratibu, anaanza fundi inaburuta mchanga. Na yeye juzi alivaa, si ndio? Fundi anakata kidogo. Siku hizi imekonda, inafanya tena inaenda inafanyaje? Inabanwa. Ili kitembea napata shida, inafanya tena inapigwa nini? Inapigwa tena nini? Kwa hiyo taratibu taratibu ameshauza ukweli wa matengenezo ya nini? Ya mavazi. Kwa hiyo kadhalika na sisi katika maisha yetu lazima tujiulize ni mahali gani ambapo huwa tunauza nini? Mmenifurahisha mliposema Yuda. Yuda aliuza kweli, kweli ni Kristo alimuuza Bwana wake. Kuna mambo gani akamuuza sasa yeye mwenyewe? Tusije tukafika huko jamani. Lakini maandiko yanasema huwa tunauza, tunamsaliti Bwana wetu mara mara kwa mara tunapofanya jambo ambalo halipatani na maandiko matakatifu, umemsaliti Kristo, umemuuza. Tunasikilizana wote jamani? Haya, kwa hiyo sisi Mungu atusaidie. Na hii biashara jamani ina mahali pake pa kufanyika. Ina mahali pake. Kila biashara ina mahali pake. Hebu tusome mafungu hapa kama mawili matatu. Tusome Timotheo wa kwanza 6:6. Mtu mmoja afungue Yakobo 4:13. Yakobo 4:13 afu tutafika Timotheo wa kwanza 6:6. Muda wangu utakuwa umeisha?
Karibia.
Karibia eh? Sawa.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza, anza Yakobo, wewe umeshafika Timotheo? Kuna mtu amefika Timotheo wa kwanza, no, Yakobo 4:13. 4:13. Angalia tu hii kanuni moja ya biashara nzuri sana. Alafu tuendelee hapo. Tusipomaliza sasa tunaendelea wakati wa mchana. Sawa jamani? Haya. Huu msingi mzuri sana tunapokuwa tunajifunza. Sawa jamani? Kwa sababu tumesema tunaenda kujifunza somo la kuhusu muda na kazi, si ndio jamani? Tunajifunza muda pamoja na maandalizi. Sasa tutakapojifunza muda na maandalizi, Mungu anatupatia ukweli, si ndio jamani? Anatupatia nini? Tumesema upanga. Kwa hiyo tukipokea ukweli tujue ni wa thamani, lakini unagharimu unagharimu kila kitu ulicho nacho ukiwekeze hapo. Sasa sijasema nyumbani ukaanze kuuza vijiko na nini. Simaanishi hivyo. Kuna vitu vya kuuza ambavyo tumevitaja, si ndio jamani? Haya, Yakobo 4:13 inasemaje?
Inasema, haya basi, ninyi msemao, leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida.
Ndio. Ndio. Tumesikiliza jamani. Hilo fungu linazungumza mambo mengi tuliyozungumza hapa. Anasema enyi msemao leo au hapo anazungumza na kitu hapo, wanacheza na nini? Na wakati. Leo au kesho. Tutafanyaje anasema kaka?
tuingia katika mji fulani
Katika mji fulani. Mji ni nini? Eneo la nini? Maana ndiko soko lilipo. Uwezi ukakaa ukafanya biashara ya dhahabu. Haiwezekani. Si ndio jamani? Uwezi ukaenda Dar es Salaam, Dar es Salaam pale mjini kabisa ni wapi? Mjini kabisa ni wapi? Kariakoo. He. Uwezi kwenda Kariakoo ukapanga ng'ombe wako hapa. Huyu hapa milioni 1, huyu hapa 800,000, huyu hapa 300,000. Haya, karibuni wateja. Karibuni, karibuni. Utapata wateja? Watagongwa na gari, utavunja miguu, utapata hasara. Si ndio jamani? Yani tunasikizana jamani. Kwa lazima ujue soko liko wapi. Kaka na rafiki yake mmoja akamwambia, bana, hebu niambie nifanye biashara gani? Ukamwambia fanya biashara gani? Malisi, ulimwambia fanya biashara gani?
Shambani.
Ya shamba. Akasema hamna hiyo. Niambie biashara ya mjini. Tunasikia eh? Kwa hiyo kuna biashara za mjini na za vijijini. Hapa kundi hili linasema wewe wao wasemao leo au kesho tutaenda katika mji fulani. Kumbe kuna mji wameupanga kwa ajili ya nini? Ya biashara. Kwa hiyo kadhalika na sisi ili tufanye biashara hii ya kununua kitu gani jamani? Injili. Lazima tujue tunainunua wapi? Wapi jamani inapatikana injili wapi? Kama mjui maana nyinyi mnunuagi sasa hamwendi kununua.
Kwenye maandiko matakatifu.
Kwa Kristo. Lakini Yesu ndio huyo, ndio tunamnunua Yesu mwenyewe. Yuko wapi?
kwenye maandiko matakatifu.
Sawa wapi? Sasa hivi Yesu yuko wapi? Sasa hivi Yesu yuko wapi?
Takatifu
Patakatifu pa nini? Anasema tuingie pazia la ngapi? La pili hapo. Kwa hiyo kuna uwezekano wengine sasa hivi wanafanya biashara wapo huwa wa nini? Watapata faida hao? Ni hasara. Chumba cha kwanza wanapata faida? Hapana, ni nini? Hasara. Kwa hiyo Kristo yuko wapi jamani? Anasema Mungu, njia yako hii katika nini? Patakatifu. Yesu ndiye njia, kweli na nini? Kwa hiyo Yesu sasa hivi anapatikana patakatifu pa nini?
Kwa hiyo lazima tupate uelewa mpana wa kinachoendelea sasa hivi katika patakatifu pa nini? Pa patakatifu. Kuna majukumu hapo yanafanyika. Kuna kitu ambacho Mwokozi anasema vaeni hivi, kuleni hivi, muishi hapa, mfanye hiki. Mkishindwa kufanya hiyo, wewe ni sawa unaenda mjini kufanya biashara ya mazao, afu leo uko mjini umeacha gunia moja umerudi kijijini. Vipi bwana? Ni viko pale mjini, umeacha pale pale sokoni. Umemwachia nani? Kwani kuna haja kumwachia mtu? Umeliacha gunia lenyewe tu, nimeliacha tu. Unapata hasara wewe, anaenda tena leo kesho, anapoteza nauli, anauza, faida yote inaishia nauli. Tunasikia jamani, huyu hajui biashara. Tunasikizana eh? Haya, anasema leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kufanyaje huko? Kabla kufanya biashara kufanyaje huko? Na kukaa huko nini? Mwaka mzima, si ndio anasema hivyo? Na kukaa huko kitu gani jamani? Ina maana wao biashara zao wamezipanga zio kwa muda wa mwaka mzima. Ili apate faida amesema lazima nikae mwaka. Kuna biashara zingine za siku, sawa? Kuna biashara ya mwezi, kuna biashara ya wiki na biashara ya mwaka. Tunasikilizana jamani? Kama biashara ya mazao ni biashara ya mwaka mzima. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, "Ndani, nashangaa sana mtu analima mahindi." Yeye anasema hivyo. Kwa nini? Nikamwambia kwa nini? Anasema, "Yaani mahindi ukishalima, ukishafanya biashara ya mahindi, wewe ni miaka yako miwili." Hivi ni kweli? Ni kweli. Saizi analima mahindi saizi huu mwezi wa ngapi? Wa 12. Mwaka gani? 2020 ngapi?
25.
Auzi mwakani. Unajua auzi mwakani? Mwakani yeye ndo anavuna. Mwezi wa ngapi anavuna?
Wa 7 wa 8.
Wa saba. Anauza mwakani tena? Atangoja mwaka unao?
Mwezi
Kwa hiyo yeye amesema mimi biashara mahindi mimi siwezi kufanya. Ila kuna mwingine anafanya biashara mahindi. Mwingine anasema atafanya biashara ya ufuta. Biashara ya ufuta unapovuna tu soko tayari ile hapa. Si ni kweli? Sijaambieni sasa ni hapa ameshaniambia. Sijui. Ishanikumbusha tayari, nashukuru Mungu. Nikifika nyumbani matuta pale mbele yote ufuta. Mimi sijui utakuwaje. Unaweza kaingia hasara. Sasa mtumishi wa Mungu, watumishi gani anatuambia biashara tunaingia hasara? Muulize Bwana, sawa jamani? Kwa hiyo biashara yote ina muda na juu na soko liko namna gani? Si ndio jamani? Sasa hapa anasema tutakaa kwa mwaka mzima na kufanya nini? Biashara. Lengo apate kitu gani hawa? Faida. Ndio wanachotafuta faida hawa. Sasa wanasema wakae mwaka mzima ndipo apate kitu gani? Faida. Tunasikizana wote? Kwa hiyo wao biashara yao wamepanga kwa mwaka mzima. Lakini hapo neno hilo linasema tutafanya biashara. Kwa Kiingereza ameweka tofauti kidogo na ni nzuri. Nani ana Biblia ya Kiingereza fungu hilo hilo amesema tutakaa kwa mwaka mzima na kufanya biashara. Neno tu kufanya biashara amesemaje hapo? Dada umefika? Yakobo 4:13.
Buy and sell.
Tumesikiza eh? Kwa hiyo kwa Kiingereza amesema tutaenda kufanyaje? Kununua na kuuza. Kumbe biashara ni kununua na kunini. Kwa hiyo mtafsiri wa Kiswahili akasema kununua na kuuza ni kufanya biashara. Maandiko yanasema kutakuja wakati ambapo hamna nini? Kununua na nini? Sio katika mambo ya kimwili tu, hata katika mambo ya nini? Kuna watu waliambia mwende kwa uzao wakakosa, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue na soko lako la biashara linaenda linafungwa lini? Tunasikizana eh? Na wakati wa soko kufungwa na wakati wa bei kupanda. Hiyo tuangalia mchana. Lakini kikubwa ni hiki jamani. Soko hapa amesema kuuza na nini? Sorry, kununua na kuuza. Biashara ndio inaanziaga hapo. Ukiwa na mtaji unaenda kanunue na kuuza. Lakini biashara tuliyoangalia hapa ya Mathayo 13 inaanza na nini? Inaanza na kuuza. Kuna njia nyingi za kupata mitaji, si ndio jamani? Njia ya kwanza kupata mtaji ni nini? Kopa. Si ndio? Unaangalia kwanza, unaipima vizuri. Hapa. Ndugu yangu, niazime milioni 2. Una uhakika? Na uhakika. Una uhakika na nikiuza mafuta haya? Na uhakika. Si ndio kaka? Nikiuza mafuta na nini? Na uhakika ndakulipa. Kweli haya. Chukua pale. Anaona vile basi biashara hii basi. Njia nyingine kupata mtaji ni nini? Kuomba muda mwingine, si ndio? Muda mwingine umepewa, urithi, lakini njia nyingine ndio tunayoona hapa ni nini jamani? Kuuza. Kwamba mimi nataka nifanye biashara mazao, lakini sina mtaji, nina simu, nauza simu, nauza hiki na hiki, naanza. Sawa jamani? Haya, lakini hapa maandiko yanasema kwamba hawa watu ili kundi linaenda kufanyaje? Linataka kununua na kuuza na kupata faida. Kumbe lengo la biashara hii ni kupata nini? Faida. Tunapomalizia fungu la mwisho la Timotheo wa kwanza 6:6. Nimesema Timotheo wa kwanza ngapi jamani? 6:6. Tusome ile fungu, tumalizie mafungu haya machache, mengine tuangalie wakati wa mchana. Sawa jamani? Tutaangalia mchana kuhusiana na muda wa biashara huu wa msingi kuzingatia. Sawa jamani? 6:6 nasemaje? Sasa tuangalie biashara ambayo Kristo anataka tufanye ina faida gani? Anasemaje?
Anasema Timotheo wa kwanza 6:6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Tumesikiza jamani? Kumbe biashara ambayo Mkristo anapaswa kuifanya, faida yake ni nini jamani? Utauwa pamoja na nini? Hiyo ni faida nini? Kubwa, kubwa sana.
Kwa hiyo ili tuone Mkristo kweli amefanikiwa katika biashara yake, afikie wakati ambapo ana nini? Utaua ni kitu gani? Utaua ni nini? Ucha Mungu au utakatifu. Ndio maana amesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo nini jamani? Utakatifu. Hiyo ndio faida hiyo, si ndio jamani? Ambapo hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao huo utaua au utakatifu. Kwa watu wa Mungu tunatakiwa tufike mazingira ambapo Paulo anasema anahesabu vitu vyote kuwa ni nini? Mavi au hasara kwa kumpata tu nani? Kristo. Maneno mazito eh? Ndio anavyosema Paulo. Kwa hiyo ina maana Paulo amefika wakati ambapo ana utaua pamoja na kitu gani tena? Na kuridhika. Kwa hiyo injili ili mkomboe mwanadamu lazima imfikishe mazingira ambapo itamletea mazingira ya utaua pamoja na nini? Na kuridhika. Na injili mtu akielewa itarahisisha maisha yake yote. Alikuwa anakula mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Angalieni hapo mara ngapi?
Mara nyingi
Mara nne. Kuna watu wanakula mara tano, sio hapo? Ni kutia hasara familia. Asubuhi unakula. Eneo anapoamka anakula. Anafanya kazi anakula. Saa ngapi hiyo? Anakula hela hiyo, si ndio? Saa ngapi? Saa 6 anakula. Saa 9 anakula.
saa 10
Kabla ya kwenda kulala anasemaje? Nisipokula wanasema nitahesabu nini?
Okay.
Nitahesabu kenchi. Wanasemaga hivyo. Kwamba nisipokula usiku nitahesabu kenchi. Lakini injili imefika, anakula mara ngapi labda? Akaenda sana mara ngapi? Na anaridhika kabisa na mwili unapata afya. Tunasikia? Hiyo yote ni injili inavyoweza kumrahisishia mtu na mengine mengi. Haya, mengine hapa naomba nisiyasome kwa sasa, lakini maandiko yanasema katika kitabu hiki cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, napomalizia hapa nukuu moja nzuri sana. Jamani, tukimpata Kristo tumepata vyote, sawa wapendwa? Tukimpata nani? Lakini tumpate Kristo mwenyewe mwenyewe. Unajua kuna Kristo fake. Si unajua wapo? Kristo fake vile anavyoelezwa na watu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kumuelezea Kristo ukasema umempata, kumbe hujampata. Unaona mwenzako mcha Mungu mlokole huyu anampenda Mungu, kumbe amempata Yesu ambaye sio sahihi. Tunasikizana wote?
Yesu anasema watatokea Makristo wengi.
Makristo wengi wa uongo watakuja, malulu hayo, si ndio? Na watu wataanza kufanya biashara hapo. Wengine watauza wakati huo, kumbe bado. Yesu anasema kwamba yote yale yawezayo kutosheleza mahitaji na matakwa ya roho ya mwanadamu. Tunasikiza jamani? Kwa mara nyingine, mahitaji yote ya mwanadamu kwa dunia hii, kwa dunia na ile ijayo yanapatikana kwa nani wapendwa? Kwa Kristo. Haleluya. Kwa Kristo tukimpata kila kitu anawezesha tuweze kukipata. Kwa mimi naomba kwa neema Mungu huu msingi uweze kuwa mzuri kwetu, ili sasa tutakapokuwa tunaanza kujifunza injili ya Kristo, kuanza kuitafakari hii lulu, kila mmoja ajue kwamba hii ndio ile inayotaka niweze kuuza vitu vyote, niuze kiburi, majivuno, sawa jamani, ukaidi, ubishi. Kwa mtu mbishi hana hoja. Mimi sikubali. Kwa nini? Wewe unaambia Yesu yuko patakatifu patakatifu. Sasa unabishia kwa sababu gani? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Sasa itawezekanaje? Lakini hana hoja. Huu ni ubishi, si ndio jamani? Kwa neema Mungu, Mungu anataka kufanyaje? Uuze. Haleluya jamani. Tutaishia hapa, kuna kupisha vipindi vinavyoendelea. Wakati wa mchana Bwana akitupatia neema kurudi tena tutaendelea. Sawa jamani? Haya, tupate kuomba. Kaka, tupatie ombi.
Tuombe. Baba mwema, tunashukuru sana kwa neno zuri ambalo umetupatia. Tunaomba neema yako itutoshe tuweze kuishi hiki ambacho tumejifunza. Tusibakiwe na jambo lolote ambalo tunalishikilia kiasi cha kwamba tutashindwa kukupokea Kristo, bali neema yako itutoshe kila mzigo tulio nao na kila dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Tusaidie Baba tuweze kupata ushindi na tuweze kukupata wewe Kristo uliye kweli, uliye njia na uliye na uzima pia. Tunaendelea kujinyenyekeza mbele zako tukiomba hata katika sabato hii, katika vipindi vinavyofuata, utuhudumie kila mmoja wetu sawasawa na hitaji lake. Gusa akili zetu, miili yetu na roho zetu. Tumeomba hayo tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.
Amen.